Majira ya saa 6 mchana ambapo mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki Joshua Nassari amefika katika ofisi za polisi makao makuu ya Arusha baada ya jeshi la polisi kutangaza hapo jana kuwa anatakiwa katika kituo cha polisi kutoa ufafanuzi kuhusu kauli za uchochezi anazodaiwa kuzitoa katika moja ya mikutano. Muda mfupi tu mara baada ya kufika katika ofisi hizo, wakili wa Joshua Nassari Robert Msando alijitokeza kwa waandishi wa habari.
Kama ambavyo alivyokuwa ametakiwa na polisi, kwa taarifa ambazo tumezipata, ingawa hazikuwa rasmi, ni taarifa ambazo zimekuja kwa njia ya message za simu na kwa watu na kuona kwenye mitandao ya kijamii. Basi mteja wangu akaamua kufika ili kutekeleza wajibu wake wa kuja kuonana na polisi, lakini kwa bahati mbaya tumeambiwa kwamba wametoka, lakini ataendelea na shughuli zake za kibunge na baadaye tutarudi tena ili tuweze kujua kwamba anatafutwa au anaitwa nini na polisi.
Hapo jana kamishna wa jeshi la polisi makao makuu ya upelelezi Isaya Mngulu alizungumza na waandishi wa habari kuhusu kumtafuta mbunge huyo.
Sasa ni wito wa jeshi la polisi kwamba ajisalimishe mwenyewe.
Hapa mbunge Joshua Nassari anazungumzia kuhusu kujisalimisha kwa jeshi la polisi.
Taarifa nilizonazo ni kwamba siku ya Jumapili nilikuta message kutoka kwa CCID wa Arusha, anaitwa Faustin Mafwele, akaniambia ukirudi hewani nipigie. Nilikuwa bado nilikuwa siku ya Jumapili, jana ni Jumatatu, nimeendelea ziara zangu kwenye jimbo na leo naendelea na kazi zangu kwenye jimbo. Actually tuna mikutano huko kwa ajili ya vurugu za kwa tunaendelea na polisi wanafahamu hilo, kwa sababu tuna mtu wa polisi jamii kutoka makao makuu Dar es Salaam, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, watu wa ODC, wamiliki wa mashamba pamoja na wawekezaji kwenye jimbo. Kwa hiyo naendelea na ziara zangu mpaka nitakapoitwa, lakini juzi ujio ambao niliambiwa kwamba nije polisi.
Muda mfupi kamishna wa makao makuu ya upelelezi ya jeshi la polisi Isaya Mngulu alirejea na kuzungumza.
Makamu wa polisi ya mkoa wa Arusha wako viongozi wengi, kwa hiyo wala tusubiri.
Majira ya saa 7 mbunge huyo Joshua Nassari alirejea tena kwa ajili ya mahojiano na maafisa wa jeshi la polisi ambapo mazungumzo yalifanyika faragha zaidi ya saa 3. Sechera Kongola, TBC1, Arusha.
Shahidi wa pili wa upande wa mshtakiwa katika kesi ya matumizi mabaya ya ofisi na uhujumu uchumi inamkabili aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Italia Profesa Costa Mahalu na Grace Martin ameendelea kutoa ushahidi wake katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo ameelezea namna ambavyo mchakato wa ununuzi wa jengo hilo ambalo ni ofisi za ubalozi wa Tanzania nchini Italia uliofanyika.
Katika ushahidi wake, Grace amedai kuwa mchakato wa ununuzi wa jengo hilo ulifanyika baada ya kupatikana kibali kwa taarifa.